Anavyokabiliana na mazingira yake. Mwanamke mcha Mungu anavyokabiliana na mazingira yake. Tunajua ya kwamba mwaka wa 2020 umekuwa ni mwaka ambao umekuwa na changamoto nyingi. Haleluya. Lakini ndani ya changamoto nyingi tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante, maana bado tupo hai. Na sio tu kwamba tuko hai, bado tuna nguvu. Haleluya. Na sio tu kwamba tuna nguvu, tuna afya. Na sio tu kwamba tuna afya, shetani anatambua ya kwamba tuko hai. Nasema hivi, shetani naye anatambua ya kwamba tuko hai. Yaani kuzimu inaelewa ya kwamba wanawake hawa hawajafa, wanawake hawa wako hai. Na kama tuko hai, shetani ataisoma namba. Na wakati mwingine hata namba hataweza kuisoma kwa sababu tutamtimulia vumbi mpaka aelewe kwa nini alimjua mtu anaitwa mwanamke. Haleluya. Nampenda mwanamke, namaanisha nampenda sana mwanamke kwa sababu vitu alivyowekezewa huko ndani sio vya kitoto, vitu vya kiutu uzima. Sema amina kubwa. Haleluya. Mwanamke mcha Mungu anavyokabiliana na mazingira yake. Tutasimama na mstari wa Mithali sura ya kwanza mstari wa 7a. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7a. Naomba nimpate mtu anayesoma kwa haraka au ananisaidia kusoma. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7a. Mtu anayesoma kwa spidi.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Haleluya. Rudia.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Tutasimama na hicho kipengele. Pale chini panaendelea, lakini tutasimama hapo mbele. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kichwa kinasema mwanamke mcha Mungu anavyokabiliana na mazingira yake. Kichwa tu cha somo kina uzito wa kwake. Haleluya. Mwanamke mcha Mungu anavyokabiliana. Nikawa naangalia neno kukabili. Neno kukabili. Kukabili sio neno la kawaida. Haleluya. Kukabili ni neno zito sana. Nilipokuwa nasoma kwenye kamusi ya Kiswahili cha kisasa cha kawaida, ikawa inaniambia kukabili ni sawa na mtu kutokelezea mbele ya. Haleluya. Kutokelezea mbele ya. Lakini sio tu kutokelezea mbele ya, anatokelezea mbele ya akiwa na ujasiri. Ndio tunaita kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Unapomsikia mtu anakwambia nilikabiliana na yule mtu ipasavyo, ina maana alimjia ana kwa ana, hakumwendea kwa kisogo, walitokelezeana ana kwa ana, na hakumwendea kwa kawaida, alimwendea kwa kishindo, alimwendea kwa nguvu, ndio akaweza kukabiliana naye. Haleluya. Wakati mwingine tunasema Kutuogopesha. Nimekuja kukwambia mwanamke wa Tabora ndani ya siku nne, ndani ya siku nne, ya kwamba mwanamke anayemcha Mungu anaweza kukabiliana na hayo mazingira yenye vitisho, mazingira yenye kuogopesha, mazingira yasiyoeleweka, mazingira yenye kukatisha tamaa. Yule mwanamke anayemcha Mungu anaweza kukabiliana na hayo mazingira. Mwanamke huyo ni wewe. Nasema mwanamke huyo ni wewe na wala sio mwingine, ni wewe uliyeko ndani ya ukumbi huu jioni ya leo. Haleluya! Nimemsihi Roho Mtakatifu anipe kufundisha. Nimemuomba Roho Mtakatifu anipe kufundisha. Sitaki kwenda kwa spidi. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni chanzo cha maarifa. Nataka kwanza tujifunze nini maana ya uchaji. Naomba sana unipe sikio lako. Unaweza ukawa unajifunza hizi habari kila siku, lakini Mungu sio mazoea. Huwa anatokelezea kwa namna ya tofauti. Nini maana ya uchaji? Uchaji ni ile hali ya kuwa na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ni hali ya kuwa na hofu ya Mungu. Ni kuogopa kufanya vitu ambavyo vitamkasirisha Mungu. Kuogopa kufanya vitu ambavyo vitamkasirisha Mungu. Huo ndio uchaji. Lakini pia maana nyingine ya uchaji ni hali ya kumtii Mungu. Ni hali ya kumtii Mungu. Na katika maisha tunayoishi, bora mtu akunyime kila kitu kilichoko chini ya jua, lakini asikuondolee uchaji. Akunyime kila kitu ila asikuondolee uchaji ndani yako. Kwa sababu uchaji, kumcha Mungu ndio maisha. Kumcha Mungu ndio maisha. Kumwogopa Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, hayo ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema hivi, uchaji ni zaidi ya ulokole. Uchaji ni zaidi ya ulokole au ni zaidi ya kuokoka. Naweza nikakwambia vitu vigumu, lakini utanielewa mbele ya safari. Kumcha Mungu ni zaidi ya kuokoka. Unapookoka, Rumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10 unasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kwa kukiri na kuamini, tunapata wokovu. Lakini kwenye Yohana, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, wa kufanyika okay. Kwa hiyo wokovu unakupa wewe kuwa mwana wa Mungu, lakini sio mchaji, lakini sio mcha Mungu. Inakupa tiketi ya wewe kuwa mwana wa Mungu, lakini sio mcha Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa mwana wa Mungu, kuna maisha unatakiwa uishi ndani ya kuwa mwana wa Mungu. Kuna maisha unatakiwa uishi ndani ya wokovu. Haleluya. Kwa hiyo mtu anayemcha Mungu, huyo ndiye rafiki wa Mungu. Huyo unaweza ukawa umeokoka na hauna kitu cha uchaji ndani yako. Nataka nimpate mwanamke mcha Mungu anavyokabiliana na mazingira yake. Ndani ya hizi siku 4 nimpate mwanamke yule anayemcha Mungu, anayesema ya kwamba nimechoshwa na mambo yote ya ulimwengu, nimechoshwa na mambo yote ya dunia, nimeamua sasa kuwa rafiki wa Yesu, nimeamua kujitoa muhanga kwa Yesu, nimeamua kukaa chini kwa Yesu. Inyeshe mvua Lakini wewe sio mchaji, wewe humchi Mungu. Kwa sababu ukiingia kanisani ukisali, ukitoka tu kama baba alivyosema, unaanza kuwazushia watu mambo. Unaingia kanisani unasali Baba yetu aliye mbinguni, unamaliza, unasoma liturujia, ukitoka tu uko na mume wa mtu. Na kuambia hivi, uchaji sio kwenda kanisani. Uchaji ni zaidi ya kusali. Uchaji ni kuwa na hofu ya Mungu, ni kuogopa kufanya mambo yanayomkasirisha Mungu, ni kuogopa kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Huo ndio uchaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, wanawake wa Tabora. Sasa kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Haleluya. Kumcha Mungu ni mwanzo wa mtu kuwa na akili. Kumcha Mungu ni mwanzo wa mtu kuwa na hekima. Kumcha Mungu ni mwanzo wa mwanamke kuwa na utulivu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Okay. Maarifa ni nini? Maarifa ni nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ziko maana nyingi sana za maarifa. Mimi nitakwambia maana ya kwangu. Ni njia inayotumiwa kujitoa katika ujinga. Maarifa ni njia inayotumiwa kujitoa katika ujinga, lakini ni hali ya kupata ujuzi juu ya jambo fulani. Ni hali ya kupata ujuzi juu ya jambo fulani. Nimemshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu mlioko hapa jioni ya leo, kwa sababu mmekataa kuwa wajinga. Haleluya. Mmekataa kuwa wajinga. Mmekataa kuwa wapumbavu. Ndio maana mmeacha kila kitu mkasema ngoja tuende kujifunza. Maarifa hayaji kwa kukaa nyumbani na kusonga ugali. Haleluya. Maarifa hayaji kwa kwenda saluni na kuinua miguu yako kufanyiwa pedicure. Maarifa tunayapata kwa kukaa chini na kujifunza, tena kujifunza neno la Mungu. Maana kuna kujifunza kwingi. Hata vikoba tunajifunza. Haleluya. Maarifa ninayoyazungumzia hapa yanayosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni yale maarifa ya kujifunza neno lenye uzima. Lile neno linaloweza kukutoa katika ujinga na kukufanya uwe mtu mwenye hekima. Sasa ninapokuja kuzungumza katika eneo hili, ni la mtu binafsi. Halina kigrupu. Halina kigrupu. Tumetoka Dar es Salaam tumekuja kama timu ya watu 9 hivi. Ni grupu hilo, ni kundi. Haleluya. Lakini inapokuja kwenye swala la kumcha Mungu, kila mtu kivyake. Inapokuja kwenye swala la kutafuta maarifa, kila mtu kivyake. Maana mtu anaweza akawa ametoka Dar es Salaam amekuja hapa kutalii. Bwana Yesu asifiwe. Anasikiaga kuna shule ilikuwa inaitwa Tabora Boys. Alisomaga nani huko? Nyerere. Kwa hiyo akasema, safari hii timu inaenda Tabora, ngoja kwanza na mimi niende Tabora. Nasikia huko kuna shule inaitwa Tabora Boys, alisoma Nyerere. Umepigwa bao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa katika msafara, tunapokuwa katika kusanyiko, inapofika swala la kumcha Mungu na mtu kutafuta maarifa, ni la mtu binafsi, wala sio la grupu, wala sio la kikundi.
Tulilolipata sasa hivi, wanawake hatutaki kujifunza, wakati sisi ndio tumepewa jukumu la kuwa wasaidizi. Hakuna msaidizi aliyetaila. Hakuna msaidizi aliyetaila. Mtu yeyote aliye msaidizi lazima hapa pafanye kazi. Lazima akili yake iwe na akili. Kwa sababu wewe ni msaidizi. Viko vitu vimepungua kwa mtu, unatakiwa kwenda kuvikamilisha. Hauwezi kwenda kuvikamilisha kama akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa wa mama wa hapa? Sisi ni wasaidizi. Lakini mbali ya kwamba ni wasaidizi, tumeambiwa sisi ni walinzi. Unaweza ukalinda wakati hauna maarifa. Baba, hata walinzi walioko huko wanafundishwa namna ya kulinda. Usipokuwa na maelekezo, utashika hiyo bunduki uue watu ovyo. Wewe kama mlinzi lazima uwe na maarifa. Na hamna mahali popote maarifa yanakopatikana zaidi ya kumcha nani? Aha. Unataka kuwa na maarifa, lazima uwe na kitu cha uchaji ndani yake. Ndani ya kumcha Mungu ndiko yanakuja maarifa. Ina maana bila kumcha Mungu hakuna maarifa. Tunapotezeana muda, tunapotezeana wakati. Lakini sisi ni wanawake tulioaminiwa na Mungu, ambaye ametukabidhi vitu vilivyoshindikana. Takuja nielewe. Tulikabidhiwa vitu ambavyo wanyama walishindwa. Umenisikia vizuri? Unaelewa ya kwamba mwanaume alipowekwa kwenye ile bustani ya Edeni, alipewa kila kitu. Kila kitu. Mimea, wanyama, miti, kila kitu. Lakini bwana, nakwambia hivi, haikuwezekana kwa mwanaume. Mungu akamtazama, akaona hapa bado haijawezekana. Lazima apatikane nani? Msaidizi. Hivi umeshawahi kuelewa wewe simba alishindwa kumsaidia mwanaume?
Yanahitaji uponyaji. Hapa palibakia na uchungu unaotakiwa kuponywa. Hakuna mtu mwingine awezaye kuuponya mtu ule ubavu zaidi ya mtu anaitwa mwanamke. Wakati wewe unawekewa udhaifu, mwanaume anawekewa udhaifu, wewe ndio unapewa ujasiri. Sikia, mwanaume alivyolala ilitolewa nyama kwanza, alafu ndio unakuja kukuta mbavu. Kwa hiyo yeye amepungua hapo. Lakini mwanamke hakutengenezewa nyama. Nyama inaoza, nyama inaoza. Mwanamke hujatengenezwa kwa nyama. Nyama huwa inavunda ile. Huwa inavunda. Umetengenezwa kwa mfupa ambao ni madini adimu sana. Ukitaka kukuta vitu vya ndani kwenye mwili wa mtu lazima uharibu mifupa. Kama hujaharibu mifupa huwezi ukakutana na moyo, huwezi ukakutana na maini, huwezi ukakutana na mapafu. Vitu sensitive vya mtu vimefunikwa na mbavu. Hiyo mbavu ni wewe mwanamke. Ni wewe mwanamke. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Wakati unatolewa pale, mwanaume aliachiliwa maumivu. Kiliachiliwa kidonda ambacho kinamhitaji daktari. Na huyo daktari ni wewe mwanamke uliyeko hapa jioni ya leo. Unawezaje ukawa daktari kama huna maarifa ndani yako? Unarukaruka tu kama popcorn kwenye kikaango. Unaitwa kwenye mafundisho ya neno la Mungu, mimi niko busy. Unaitwa kwenye maombi, mimi niko busy. Unaitwa huku, mimi niko busy. Utawezaje kupata maarifa ya kumtibu kidonda mwanaume uliyekabidhiwa? Haleluya. Naongea na mwanamke. Naongea na mwanamke ambaye anaweza kukabiliana na mazingira yanayomzunguka. Na huyo mwanamke lazima awe mcha Mungu. Bila kuwa mcha Mungu mazingira yatakugaragaza. Bila kuwa mcha Mungu mazingira hayo yatakuzika. Bila kuwa mcha Mungu mazingira hayo yatakupiga katafunua. Ili mazingira uyashinde ni lazima uwe mcha Mungu. Yanapokuja katika hali ya kukudhoofisha, wewe unayaendea kwa mbele, huyaendei kwa nyuma, unayaendea kwa mbele. Unasema sikia, mazingira nimekuja, sema unachosema, mimi ni mwanamke mcha Mungu, nimesogea mbele yako, Usipokuwa na maarifa utagaragazwa wewe. Usipokuwa na maarifa watakuua huku unatembea. Usipokuwa na maarifa utalazwa kitandani huku unajiona. Hebu fungua na mimi kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Roho Mtakatifu nisaidie. Isaya 5 mstari wa 13 na wa 14. Isaya 5 mstari wa 13 na wa 14.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Haleluya.
Isaya 5 mstari wa 13. Nisome.
Karibu.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
Aha. Rudia.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana.
Aha. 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 Mhm.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake.
Aha. Rudia huo mstari hapo.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake.
Ehe. Kutokana na nini? Watu kukosa maarifa. Endelea mbele.
Kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao. Naye pia afurahiaye miongoni mwao hushuka na kuingia humo.
Aha, kimefungua nini? Nini imefungua kinywa? Kuzimu. Kwa nini kuzimu kumefungua kinywa? Huyu mtu huyu hana maarifa. Na kwa sababu hana maarifa, shetani anafurahia, tamaa inazidi kuongezeka kwa sababu anajua ni rahisi sana kumpata huyu mtu na kummeza. Kinywa chake kinakuwa wazi wakati wote. Kuzimu kuna taharuki, kunakuwa wazi kummeza mtu asiyekuwa na maarifa, kwa sababu anajua anaweza kumuingilia katika engo yoyote na akampata, kwa sababu akili haimo. Kuzimu kumefurahi, tamaa ya shetani imeongezeka. Anafurahi kwamba huyu mwanamke nitamgaragaza sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na unakumbuka sisi mshindani wetu mkubwa ni shetani, eh? Si unaelewa? Pale Edeni tulikabidhiwa nani? Tulikabidhiwa nani? Shetani. Yaani wakati anguko limetokea, mwanaume alikabidhiwa udongo. Si unaona? Ni kama tunashangaa vile. Mwanaume alikabidhiwa udongo, aliambiwa kwa jasho utakula, ardhi itakuzalia miiba na michongoma. Mwanaume alikabidhiwa nini? Udongo. Alafu akamfuata mwanamke akamwambia, wewe Eva, kwa sababu ulimdanganya mume wako, nitaweka uadui kati yako na nyoka. Sijui kama mnanielewa. Nitaweka uadui kati yako na nyoka. Akili ya Mungu iko juu sana. Hivi umewahi kuwaza kwa nini hakuweka uadui wa mwanaume na nyoka? Uliwahi kujiuliza ni kwa nini? Nguvu iliyoko ndani ya mwanaume na nguvu iliyoko ndani ya mwanamke hazifanani. Huyu mwanaume tayari kuna kitu kimepungua. Shetani anaweza akamuonea, anakwenda kwenye mfupa, kwenye matilio ngumu, kwenye matilio adimu, anakwambia wewe nitakupambanisha na shetani. Namshangaa mwanamke anayekaa kizembe. Namshangaa mwanamke anayetembea bila kujitambua. Mwanamke wewe ni mtu wa vita wakati wote, 24/7 uko vitani. Uko vitani. Kuna wakati nawaambia tunapata wapi muda wa kukaa masaa 8 saluni? Tunaupata wapi? Wako wenye akili wakagundua, wakatengeneza hayo mawigi. Sasa hivi unalichukua unapachika. Nenda kazini, nenda kaombe, nenda kumtafuta Mungu, nenda kasali, nenda kamwabudu Mungu. Umekaa masaa 8 unasuka nywele. Watu wako huku wanachukuliwa mateka. Kuzimu kumefungua kinywa. Kuna furahia ya kwamba nimelipata ili halina maarifa, nimelipata ili halina akili. Wakati wewe uko saluni watoto wako wanatekwa. Mwanamke mcha Mungu anavyokabiliana na mazingira yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sijawakatalia, lakini kuna nyakati hakuna lipstiki zinakaa kwenye mdomo, hakuna wanja unaokaa kwenye kope zako, kwa sababu uko kwenye mapambano. Kuzimu kumefungua kinywa. Kuzimu kukifungua kinywa ni lazima uwe standby. Huwa nasema mwanamke wewe ni standby generator. Haleluya. Shetani ameteka mateka wanawake, amewakamata fahamu zao ili washindwe kujitambua na kujielewa ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yao. Wanajikuta ni watu wanalia kila siku, wanalia tu, wanalia tu, wanalia, wanaumwa tu kila siku, oh, mifupa, vidonda vya tumbo, pressure, nini. Bwana Yesu asifiwe. Namtafuta mwanamke anayemcha Mungu ili akabiliane na mazingira ya kwake. Sasa hivi tumeletewa tishio la mazingira magumu kwenye uchumi mara baada ya korona kukanyaga ndani ya nchi. Sio nchi tu, ulimwenguni kote. Uchumi umetikisika. Uchumi umeyumba. Sio kwamba haujayumba, ni kweli umeyumba. Ni kweli umetikisika. Lakini anatakiwa atokee mwanamke mmoja atakayekabiliana na mazingira ya uchumi kuwa mgumu, ya kwamba mazingira nimekujia. Ni kweli wewe umekuja kwa namna hii ya kunitisha, lakini neno linasema sitaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Haleluya! Anatakiwa mwanamke mmoja atakayeambia mazingira ya uchumi ya kwamba sintakuogopa. Sintakuogopa. Bahati mbaya mazingira ya uchumi yamebadilika, ndio ugomvi umekuwa mkuu katikati ya ndoa. Wanawake hawawaelewi waume zao. Wanaenda kazini wanarudi bila hela. Anasema mwanaume gani wewe, mvaa suruali tu. Mwanaume suruali tu. Kumbe mwanaume ameenda amejitahidi kutafuta pesa. Uchumi umebadilika. Hali imebadilika. Hajapata pesa. Badala ya mwanamke yule mcha Mungu kumpokea kwa maneno ya kumtia moyo, anaharibu badala ya kujenga. Alafu umeokoka, kiongozi wa maombi kanisani, cheki majibu unayomjibu mume wako nyumbani. Majibu unayomjibu mume wako nyumbani. Na wewe ndiye mwanamke mcha Mungu. Na wewe ndiye mwanamke unayetegemewa, bila wewe maombi hayaendi. Ya nini kuvaa ngozi ya kondoo wakati ndani ni mbwa mwitu? Unamfurahisha nani? Unamfurahisha nani? Onyesha rangi yako iliyo halisi. Kama mweupe kuwa mweupe, kama mweusi kuwa mweusi. Na ukijionyesha rangi iliyo halisi ni rahisi kusaidika, ni rahisi kufundishika, ni rahisi kuelekezwa. Lakini unavaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, umeficha makucha. Usiku ukifika makucha yako yanaanza kutokea. Mume wako anashangaa, anasema jamani, hivi kweli hao wamama wanaokujaga kuomba na huyu mke wangu wanamjua? Wanashangaa, wanashangaa, wanashangaa. Mwanaume anataka chakula, anasema nani akupikie wewe? Nani akupikie? Kwa hela gani unayoiacha hapa? Nasema ni majibu yako kwa wanawake saa hii. Yule mwanamke anayemcha Mungu, wakati hali imebadilika ndani, na yeye ana change gear, hatembei na gear namba 2, anaweka four wheel drive kwa sababu mambo yamekuwa magumu, kwa sababu mambo hayaeleweki, ameweka gia ya matope. Haleluya.
Short and clear. Majibu ya shortcut, shortcut. Mungu hana. Mungu hana hizo tabia ulizonazo. Hii ndoa ngumu sana, hii ndoa mbaya, yani hii ndoa, yani saa hizi sio kama tulivyoingia. Angalia ni wapi ulipoanguka, angalia. Angalia ukatubu. Kuna mahali tu hapo umeanguka. Ndoa ni mwanamke, ndoa sio mwanaume. Nasema hivi, ndoa ni mwanamke, sio mwanaume. Ufa ukitokea, mwanamke hakujenga nyumba vizuri. Jengo likibomoka, mwanamke hakutumia simenti vizuri. Ndoa ni mwanamke. Mungu hakuwa mjinga kusema hivi, mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba kwa mikono yake. Hiyo point nataka nianzie kesho, muda umekwenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniruhusu niendelee kweli jamani? Mnaniruhusu? Nimeona kama Alobo ameniruhusu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ndoa ni nani? Alafu mwanamke mwenye nini ndio anaijenga nyumba yake? Mwenye hekima, si ndio? Haya, twende Mithali. Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa. Lakini ukianzia hapo nyuma mstari wa 3 anasema hivi, nyumba hujengwa kwa nini? Na kwa ufahamu. Lakini mstari wa 4 anasema na kwa maarifa vyumba vyake vyote. Haleluya. Hivi unaelewa kwamba nyumba inaweza ikajengwa alafu likawa gofu? Nyumba inaweza ikajengwa ikawa nini? Thamani ya nyumba ipo? Ipo thamani ya nyumba? Nyumba ili iwe na thamani inahitaji nini? Kwanza finishing. Haleluya. Finishing ya maana. Nyumba ni finishing. Na finishing inaletwa kwa maarifa. Unaambiwa kwa maarifa nyumba yake yote inajazwa. Maarifa ndio yanayoweza kukuambia nyumba hii inahitaji rangi gani. Maarifa ndio yanaweza kukuambia nyumba hii inahitaji paa la namna gani. Maarifa ndio yanaweza kukuambia nyumba hii inahitaji furniture za aina gani. Haleluya. Wewe umekaa tu. Uko tu Instagram, busy Instagram. Umbea wote Instagram sasa hivi. Maana kuna mtumishi mmoja alinifurahisha. Akaniambia hivi, mtumishi wa Mungu, mwanamke aliyemchaji sio mbea. Ingawa siku hizi umbea umehamia kwenye simu. Uongo kweli? Siku hizi hatuendi nyumbani kwa mtu. Anatafuta bando. Sema bando. Yuko tayari hata kukopa. Haleluya. Maarifa ndio yanayojaza nyumba, vyumba vyote vikasheheni, ukaweka kitanda cha kisasa, ukaweka jiko la kisasa, ukaweka makochi ya kisasa. Maarifa. Unayatoa wapi maarifa? Kumcha Mungu. Haya sio maisha ya kuigiza. Haya sio maisha ya kukopi na kupesti. Haya ni maisha halisi. Halisi. Na ukitaka kukaa hapo ukafurahia maisha, lazima ukubali kuingia gharama. Kumcha Mungu sio lele mama. Unatakiwa umche Mungu kwa gharama yoyote ile. Na ukitaka kujua hiki, nenda kamtafute Mariam akusimulie mara baada ya kupewa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule Ungeweza kukubali? Wanawake wangapi wanatoa mimba? Wangapi wanatoa mimba? Yule anayemcha Mungu anasema hivi, liwalo na liwe, hata kama nikitukanwa matusi, lakini siwezi kumkosea Mungu kwa sababu ya hiki nilichokipata. Nitaendelea kuutafuta uso wa Mungu, naamini ipo siku Mungu atanitokelezea na nitaweza kupita salama ninapopitia. Kumcha Mungu sio lele mama, sio kitu cha fashion show. Ni gharama. Ni gharama kumcha Mungu. Kuna kuchukiwa, tengwa na ndugu, kuna kukasirikiwa na mume ndani ya nyumba. Kumcha Mungu ni gharama, sio lele mama. Ukamuulize Hana, mke wa Elikana, wakati anapitia kwenye kipindi cha utasa, matusi yote ya Penina aliyavaa. Nikiongea lugha hii Esther Sadoki utakuwa unanielewa. Mtumishi wa Mungu pale amekaa miaka 16 kwenye ndoa bila mtoto. Lakini mwaka jana Mungu aliifuta aibu yake. Aling'ang'ana kumtafuta Mungu. Hana anatukanwa na Penina. Hana ni mke mkubwa, Penina ni mke mdogo. Alikuwa na uwezo wowote wa kumkabili yule Penina, lakini kwa sababu ana kitu cha kumcha Mungu ndani yake, anajua namna ya kushuka na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, akijua ya kwamba kwa wakati ukifika Bwana atanikweza, na Bwana akinikweza atanibadilishia historia. Kumcha Mungu ni gharama, watu wa Mungu. Ni gharama, watu wa Mungu. Kuna kutengwa wakati mwingine mpaka na kanisa. Anatuletea mambo ya kilokole lokole kanisani kwetu hapa. Anatuletea mambo ya kigeni, roho za kigeni. Kumbe niko kumcha Mungu ili nipate maarifa, kwa sababu maisha ninayoishi bila maarifa sifuri. Sifuri. Ili nikabiliane na mazingira yanayonizunguka, mazingira ya kunitoa machozi, mazingira ya kuniumiza, mazingira ya kunikandamiza, ni lazima nikubali kukaa chini, kumcha Mungu, kutafuta uso wa Mungu ili niweze kutoka nje. Unajua, unapokaa kutafuta uso wa Mungu, siku unakuja kuibuka, ho, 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 hawi mtu wa kawaida, nakwambia. Kuna ujasiri unapata huko ndani, maana umekaa kutafuta nguvu ya ndani, sio ya nje. Paulo anakwambia, japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini ndani tunafanywa kuimarika siku hadi siku. Haleluya! Hatuyatafuti maisha ya nje. Maisha ya nje ni ya kitambo, maisha ya nje yanapita. Tunayatafuta maisha ya ndani, yamebeba umilele wetu, yamebeba uzima wetu. Hatuhangaiki na mambo ya nje. Hawa watu ukiwakuta, hata ukiwazomea hawajisikii vibaya. Hata ukiwazushia hawajisikii vibaya. Ndani ninao moyo wa uchaji. Wakati watu wanaendelea kupambana na wewe, neno la Mungu linakwambia tulia chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, nyenyekea, nyenyekea. Wakati unapondwa mawe pale, unapondwa ni kama Stefano wakati ule amehukumiwa kwa jambo lisilokuwa la haki, amepiga magoti, wanamponda mawe, hakuwasema vibaya, hakufanya kitu chochote kibaya, akawa tu anamwambia e Baba, e Baba, wasamehe. Wakati wanamponda mawe, yeye anamuona Mungu amesimama kwenye kiti cha enzi. Nakwambia mwanamke, haijalishi mazingira unayopitia saa hii, watu wanasema lugha gani, wewe endelea kumcha Mungu. Wakati wao wanasema, wewe unamuona mzee wa siku amesimama, anakwambia Beti usilie, Beti kaza mwendo, bado kitambo kidogo nitakuja kukutokezea. Wao wanasema, wewe umepiga magoti, unamtafuta Mungu.
Nilikuwa nawaambia wanawake Dar es Salaam, Yesu akija hata kuuliza uliishi vipi na mume wako. Siku umeitwa kwenye kitabu cha kwenye kiti cha enzi cha hukumu, hautaulizwa ulimpikiaje mume wako. Utaulizwa kazi uliotumwa umeifanya. Wanawake tunashindwa kufanya kazi ya Mungu. Nini? Ndoa. Nini maana ya ndoa? Yeye aliyoianzisha ndoa hawezi akakupa neema, huyo mwanaume akakupa kibali cha wewe kumtumikia Mungu. Na usifikiri kumtumikia Mungu mpaka kushika maiki. Wewe tu watu walioko mtaani pako pale hawajuagi hata kama uliokoka. Uliwahi kwenda kuomba nao? Lugha yako tu kwanza hawaielewi. Lugha tu mnayotoka hawaielewi. Kumcha Mungu sio lazima ushike maiki kumtumikia Mungu. Hao wanaokuzunguka hapo nyumbani lazima kwanza waanze kujua Mungu uliye naye. Waanze kujua ya kwamba huyu mwanamke kweli mchaji, anamcha Mungu. Unagawana nao kidogo ulicho nacho. Sio lazima uwe na vingi. Nunua hata yani unajua tuko kufundishana, tuko kupeana maarifa. Nunua hata sukari nusu kilo. Nenda kampe jirani anayekuzunguka. Wanakuambia huyo ni ndugu anayefaa kuliko ndugu yako aliye mbali. Yuko wapi mwanamke anayemcha Mungu? Ambaye amejaa maarifa ndani? Anaweza kaijenga nyumba yake na vyumba vyake vikajaa vitu vya thamani. Yuko wapi? Yuko wapi? Unafikiria kushindana na mwanaume ndani ndio unaweza ukaonekana kwamba wewe ni mwanamke wa nguvu. Wanawake wa nguvu, nguvu zao zinaonekana rohoni, sio mwilini. Hao ndio wanawake wa nguvu. Mwanaume anaongea, wewe unaongea. Funga kinywa. Wacha Mungu, kinywa chao kimejaa maombi, kimejaa hekima, kimejaa busara. Roho za mashindano tu. Unashindana, unashindana mpaka mtu unashangaa, hivi watu tunashindanaga na nani? Na waulizaga swali kila ninakokwenda, unashindana na nani? Unashindana na nani mtu wa Mungu? Kanunua baiskeli, unaenda kununua bodaboda, hata kwa mkopo, kisa uonekane wewe ni zaidi. Unashindana na nani? Namtafuta mwanamke mcha Mungu anayeweza kukabiliana na mazingira yake. Hata kama mwenzako ana V8, lakini wewe unatembea kwa miguu, unayakabili yale mazingira yako kwa kutembea kwa miguu. Na anajua siku moja anakuja kwako, anakuambia naomba msaada, mtoto wangu amepagawa na mapepo. Kwa sababu gani? Una moyo wa kumcha Mungu ndani. Inanihusu mimi kushindana na watu juu ya nini? Watu wa Mungu, tunachelewesha muda. Shetani ametuibia vitu vyetu, na anajua akimkamata tu mwanamke kila kitu kimekwenda na maji, kila kitu, kila kitu. Kuna pointi za muhimu sana nataka niziongee kesho. Kila kitu akimkamata mwanamke kimekwenda na maji. Nataka Roho Mtakatifu atusaidie. Yaani neema ya Mungu itusaidie tusikose ndani ya hizi siku. Kuna package Mungu ameiweka ndani yangu ya kusema na mwanamke. Nilikuwa nawaambia wanawake wa Dar es Salaam, baada ya corona Mungu ameniambia nataka unitengenezee wanawake ambao ni jeshi. Nataka unitengenezee wanawake ambao ni jeshi. Unajua amezungumza na mimi hivi ya kwamba nataka unitengenezee wanawake ambao ni jeshi. Sasa package aliyoiachilia sio ndogo, ni kubwa. Wakati mwingine natamani kuuchukua huu moyo kutumbukiza ndani ya kila mwanamke ili aweze kujua kitu gani Mungu anataka kwake. Haleluya. Yesu asifiwe. Naomba tusimame.